Alexander TV for professional update. Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa ibane, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Kama kawa tuko na picha behind the camera, na kwa siku ya leo tumezamia kibabe zaidi kuzungumza na familia ya Didier wa Didier ambaye of course alifanya exclusive na mwanangu Mwaga Sombe, na kutokana na mambo fulani ambao alizungumza na Mwaga Sombe, kuna watu tofauti tofauti ambao waliweza kutoa mchango wao kama vile msaada kwa ajili ya kumsaidia Didier kwa kupata chochote, na kitu kama hicho tuliweza kukipromote kwa muda mrefu kwa ajili ya hali yake ambayo anayo, na of course mpaka sasa hivi bado anazidi kuhitaji msaada wako. So tumeleta kile kidogo ambacho Wasamaria wema, watu ambao of course wana moyo wa kutoa, wa kukumbuka watu wengine wameweza kukifanya. Na hapa nazungumzia msaada wa Dasha Yo kutoka pale mchini Marekani, lakini pia Brother Daudi kutoka pale mchini Marekani, lakini bila kusahau bosi wa King of Judah Fighter, I mean Brother Chenko. So tumeleta mchango wao kwa familia ya Didier. Kwa kwanza mama, habari za saizi?
Salama, niko vizuri.
Uko vizuri eh? Ya, Didier, uko poa?
Ndio.
Uko vizuri kabisa.
Ndio.
Mara nyingi wewe waga ni mtu ambaye unapendelea sana kicheko, watabasamu, au sio?
Ndio.
Labda tusikuchoshe sana, tumkaribishe mwanangu Mwaga Sombe ili aweze kuwaletea mchango ambao ulitolewa na familia za Alexander TV ambazo ziko huko Mambele huko. Mwaga Sombe, karibu sana mwanangu. Karibu sana. Karibu sana babu. Ya, bado unachukua chukua hapo. Ya, DJ. Oh, waga unazoea sana sarakasi
Ndio.
eh? Sarakasi sana.
Ndio.
Safi sana. Eh bana, sogea kwanza hapa mzee. Yeah. Bado unaweka mambo poa. Yeah. Sasa, ulijuaje juaje sarakasi wewe?
Mimi
Nishafika, shafika brother.
Ushafika?
Yeah.
Haya, atatuambia baadaye. Inakuwaje?
Ah, poa poa.
Okay, uko fresh eh?
Ah, niko fresh kabisa.
Ehe, kalia pande hizo.
Okay.
Sawa. Labda mimi kwanza nifanye kitu kabla ya yote, ni kama vile shingapi?
100,000.
Ni 100,000.
Yeah.
Aha. Poa, labda unaweza ukawapa, labda watu wakaona, unajua ni vizuri labda kuonyesha watu kile ambacho kinaendelea. Yeah. Kwa hiyo utampa DJ kama DJ atampa mama sasa baadaye. DJ atakuwa ni mpokeaji au sio?
Moja hiyo.
Mhm.
Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10 hiyo.
Oh yeah. Mhm. Yeah. Oh yeah. Okay. Oh yeah. Kwa ni kilo moja hiyo.
100,000. Yeah. Okay.
DJ. Unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na msaada ambao uliupewa?
nilipewa msaada, nilikuwa ninataka msaada nikanunue vitu, manguo, nipe na msaada na bibi anunue na nguo, tule vizuri.
Aha.
Sisi tunapenda kula vizuri.
Ya. DJ unapenda sana kula vizuri eh?
Ndio.
Kula vizuri ina maana ni kama vile wali nini?
Wali, nyama na tambi.
Wali, nyama na tambi. Ni vitu ambavyo wako unapendelea sana. Ebane, Didier anapendelea sana kula wali, nyama na tambi. Kwa moyo mkunjufu ndugu yangu, ningeomba labda uliangalie hili ili kesho kesho kutwa Didier aweze kupata wali, aweze kupata tambi, aweze kupata nyama pia, kwa sababu ni moja kati ya wanafamilia wa Alexander TV. So tunakusii sana kwa kile kidogo ambacho labda unacho. Unasemaga kuwa kutoa ni moyo na sio utajiri. Kwa chochote kile, haijalishi ni shingapi, unaweza ukaitoa kwa ajili ya msaada wa kusaidia familia hii hapa ya Didier. Kuna watu wengi ambao ni wenye mahitaji maalumu, lakini pia ni vizuri zaidi kama tukiwa tunawakumbuka watu kama hawa akina Didier. Mama, unaweza ukazungumzia nini hili?
Nilikuwa nataka niwashukuru.
Yeah, shikilia kwanza hicho. Mwaga Sombe, yeah.
Nilikuwa nasema hivi, nasema asante kwa kutupa huyu msaada, kwa kumsaidia huyu mtoto.
Yeah.
Nilikuwa nasema hivi na tena Mkipata muweze nani mkamkumbuka, kuko huyu ni mtoto ambaye ni mlemavu.
Yeah.
Asante kwa kumpa huyu msaada.
Okay. Yeah. Naona babu amefika, babu amefika. Na, kama vile babu, karibu kwanza, karibu kwanza. Babu voa kulamba, umeulamba suti. Mimi nitakupa kiti. Kaa kwanza hapa baba, kaa kwanza hapa. Unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na hiki ambacho umekiona hapa kwa Didier?
Mimi kwa kitu nimeishaona, yani kimemfikia Didier, yani kwa zawadi, mimi nashukuru sana kisi mnavyojitahidi kuhusu Didier.
Okay.
Na tena narudilia tena nashukuru sana hata siku nyingine, yani Didier, yani naona kabisa kama mnaweza mkamuweka mahali pengine kuhusu kisi mnavyomfuatilia. Hata siku nyingine, yani tunawakaribisha. Yani naona Didier kabisa mmeisha mfanya yani rafiki yenu. Sasa kwa hivi sasa muwe mnaangalia kabisa kama kamsada kakipatikana, yani mnamfikia Didier. Nashukuru sana viongozi.
Okay. Shukran sana, shukran sana kabisa. Mwaga Sombe, labda una cha kuzungumza mwanangu, wewe ndo host uliendesha hicho kipindi na of course mimi nakukubali sana mwanangu kwa kazi ambazo unazifanya, unaonyesha mchango mkubwa kwa Alexander TV na mpaka tufikie hatua ya kukutana na Didier kama Alexander. Nilikuwa sijaonana na Didier, lakini leo mimi mwenyewe nimetimba kuja kumuona Didier na kwa ajili ya kumletea ule mchango ambao wanafamilia wa Alexander TV waliweza kuusapoti. Anyway, labda mimi nikuachie nafasi kama una cha kuzungumza na Didier, unaweza ukaendelea bosi wangu. Kama kawa, unaweza ukakaa hapa.
Asante sana, nafikiri tutazidi kupiga mwingi na Didier kama burudani zetu tu. Didier, nafikiri si unajua hesabu wewe. Mkabidhi mama sasa hapo tuone.
10,000, 20, 30, 40, 50,
Okay.
90, 70, 80, 90.
Didier unajua, lakini mwisho umeboronga kidogo, lakini nafikiri mama, si unaona hesabu iko vizuri tu hapo.
Nipo iko vizuri.
Yeah. Poa poa. Didier. Nipe jipya sasa, nipe story.
Nashukuru kwa nipa hizo hela ya kununua kanguo na kula msosi.
Makofi sana kwa Didier. Post jali kuna misaada mingine inakuja. Ya, tunaona kwa tukuje kufikisha hiyo, lakini kuna wengine ambao wanaleta misaada yao, ikifika ni lazima tutafanya nini? Tutaleta. Ya, isitoshe kuna dada yako na yule naye anatakiwa misaada, na vile vile na misaada yake ikija ni lazima tutafanya nini? Tutafikisha. Na isitoshe tumeshukuru babu naye kwa kutukaribisha na moyo mmoja, tumeshukuru sana kabisa. Ila nitawashukuru sana watu wa USA kwa kuwa na moyo mzuri wa kuweza kumsaidia Didier hapa. Nafikiri Didier aliweza kuwaomba msaada na kwa leo mmeweza kufikisha msaada wake. Ya, na nafikiri kuna wengine ambao wanaahidi watakuja kuleta misaada. Tukaona kwanza kwa yale machache kidogo ambao wameleta kwanza tumfikishie Didier. Kwa hiyo hao wengine ambao wanapanga watamletea Didier, basi wakifikisha moja kwa moja tutafanya nini? Tutamletea tena Didier moja kwa moja hapa nyumbani. Sina la ziada, baadaye nawaletea burudani zenu kama kawaida. Bye bye.
Alexander TV for professional update.